Abiria katika mji wa Malindi katika kaunti ya Kilifi wamesusia uchukuzi wa magari ya matatu kufuatia ongezeko la nauli.
Wahudumu wa matatu walikiri shughuli zao zimelemazwa na sasa wanarai serikali kufutilia mbali ongezeko la ushuru kwa bidhaa za mafuta.
Ni kituo cha kuabiri magari katika eneo la Malindi. Hali inaonekana tulivu, magari yakiwa maegeshoni. Inaonekana wazi abiria hawapo, kimya chenyewe kikiashiria hali si hali. Kisa na maana, punda amechoka. Wenyeji wa kaunti ya Kilifi sasa hawana budi kususia uchukuzi wa matatu kufuatia ongezeko la nauli kwa zaidi ya shilingi 100.
Mafuta yalipopanda sisi nasi tukapandisha. Zamani tulikuwa tunabeba 350 kutoka Mombasa, kutoka Malindi kwenda Mombasa, lakini leo tunabeba 450.
Licha ya Rais Uhuru Kenyatta kupendekeza ongezeko la asilimia 8 kwa bei ya mafuta, wanahofia itakuwa vigumu kuendesha shughuli za uchukuzi.
Mpaka sasa hatuoni yani hiyo 80% kama imetusaidia lolote, kama imeondolewa kutusaidia kwa upande wetu.
Bunge la Kitaifa likitarajiwa hii leo kujadili mwelekeo utakaochukuliwa kuhusu ongezeko la asilimia 8 kwa bei ya mafuta. Matatu na abiria wataendelea kutatizika na shubiri ya ushuru kwa mafuta unaoendelea sasa. Nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Bosco Marita.